Kama zote, burudani kama zote, buruzani kama zote. Waambieni hao mikia wanajisumbua, jabala jala ya kujenga wanabomoa. Waambieni hao mabichwa wanajisumbua, badala ya kujenga wanabomoa. Baba we, ni hatari baba, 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 baba we. Kwanza kwa jina naitwa Mashaka Kapingo, shabiki wa Lialia wa Yanga da Africans. Natokea pande za Majoe, ila kwa tawi sasa hivi napatikana tawi la Machimbo lipo Kitunda. Piga kelele kwa Yanga yake watu uwe uwe. Hiyo ni tofauti kati ya mikia na wananchi, ni masuper handsome wa taifa hili la Mwalimu Nyerere. Sisi hatushindani na hao wanaojiita Simba. Sisi ni wananchi. Tukutane mwezi Jumapili kushinda kesho. Shabiki wa Yanga acha kwa nyumbani, twende tukaipongeze kampuni yetu ya GSM, imetuletea wachezaji wazuri wazuri. Yaani wale hata kama hamna hata kocha, wale wachezaji wanajielewa wale. Wale wachezaji ni kazi yako wewe ni kuonyesha kidole pale pale, biashara umemaliza, wewe chukua soda yako, pinda mguu, endelea na vyako. Vijana wanatundika magoli. Watachana sana nyavu za watu. Super Hemo! Piga kelele kwa Kisinda, piga kelele kwa Tonombe, wacha. Nawaambia wanayanga wenzangu, leo ni siku ya Ijumaa, tunashinda kesho. Kesho kutwa ni kilele ya wiki wananchi kwenda kuwatambulisha yale majembe ya kwenda kunyanyua kombe la msimu 2021. Majembe moto yaleta, kusema ukweli sitaki mimi nikusimulie, na kuomba Jumapili ukiwa shabiki wa Yanga da Africans, beba tiketi yako twende uwanja wa Taifa ukashuhudie ni kitu gani kinachofana na ni kitu gani kilichotofautisha kati ya watoto wa Jangwani na wale mamikia waliofanya hitimisho yao ya sherehe yao, sijui sherehe sijui msiba ule, hitima wamefanya juzi juzi. Hitima ile ilikuwa imepoozwa pamoja na kualika sijui msanii yule wanamuita sijui Simba. Sisi tumeamua kumchukua Tembo, na hisi watu wanamjua shughuli ya tembo huko mapolini. Simba mwenyewe waga na sanda. Sasa wao walileta sijui Panga Boy, sisi tunakuja na mwendo wa chopa. Huyu si mwingine atakuwepo pale Konde Boy, atakuja kutuburudisha pale pamoja na mzee tunakwambia timu ya vijana, mzee wa visingeli, wazee wa viduku. Kama kawaida yetu lazima tuburudike pale. Huyu si mwingine mzee wa Black. Tutakula burudani pale ya muziki kuanzia mida ya asubuhi mpaka masaa fulani fulani. Baada ya hapo sasa tunaingia kwenye mambo ya kitonombe tonombe yale. Tutawagonga Simba mwezi wa 10. Hapa nina Balama Mapinduzi, hapa nina Tonombe, hapa nina yule rafiki yangu Faisal Salum, watoto wadogo golini kule, mtoto mdogo kabisa Kabwili huyu ambaye hahitajiki hata utaje miaka yake, ukimwangalia kabisa unajua hiki kitoto kidogo. Sasa tumemleta mchana nyavu, tumemshusha Jose Carlos, atakuwa na chana nyavu za uwanja wa Taifa pamoja na viwanja vyote vya Tanzania nzima. Labda waweke nyavu za nondo ndo anaweza kuzuia mashuti ya yule bwana. Na waonya magolikipa wa Tanzania, mashuti atakuwa anapigwa na huyu bwana. Kwa kweli asijaribu kufuata, wakifuata basi mikono hana, viganja vya mikono hana, utumbo filigisi lazima vigawanyike. Huyu jamani hatari, ni mashine ya kufa mtu, tutakuwa tunamtambulisha pale. Sasa sitaki mambo ya TFF kumbeba huyu mikia. Watu wache mimi na TFF na huyu mibichu wa Simba yani. Watu muonyeshe kazi, sisi ndio wananchi. Ndugu mtazamaji, kabla sijamaliza nitamkaribisha kabisa katibu wangu aweze kuongea, alafu mimi ndo nitakuja kufunga dimba ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika siku ya tarehe 30. Maana mimi nipo sasa hivi kama nilivyokuwa najiita jeshi la mtu mmoja, lakini sasa hivi nina uongozi wangu. Nina katibu wangu wa tawi. Hebu amsikilize katibu wa tawi kwanza.
Asante. Kwa jina naitwa Anthony Isa, ni katibu wa tawi la Machimbo Kipunguni. Ningewaomba wapenzi mashabiki na wanachama wa Yanga tujitokeze kwa wingi ili tukaujaze ule uwanja na kuufurisha siku ya Jumapili ambayo ndio itakuwa ni kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuelekea uwanja wa Mkapa, basi wale wanaotoka maeneo ya Ukonga, wanaotoka Kitunda, wanaotoka Kivule, wanaotoka Majoe wafike pale siku ya Jumamosi kesho Ili tufanye uratibu wa safari ya kwenda uwanja wa Mkapa kwenda kuhitimisha kilele cha wiki ya wananchi. Niwaombe sana wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga, tuache, hii ndio siku yetu pekee ambayo inatakiwa tukawaone wachezaji ambao tumesajiliwa na wadhamini wetu GSM, ili tuangalie ule usajili ulivyokuwa makini na kuto kumwangusha mfadhili wetu. Inabidi tujitokeze kwa wingi. Tuache ile ya kwenda kuangalia kwenye vibanda umiza. Kesho tujitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi, twende uwanja wa Taifa tukaujaze ule uwanja na kuufurisha. Alafu siku ya kesho Jumamosi tutakuwa na zile shughuli za kijamii ambazo tutazihitimisha kesho kama tawi la Machimbo Kipunguni. Asubuhi tutafanya shughuli za usafi kwenye zahanati ya Kitunda, na jioni saa 8 kuna wajane watakuja pale tawini ambao tutakaa nao, tutasherehekea nao, kisha kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia basi tutagawana nao kwa ajili ya kuhitimisha hiyo shughuli za kijamii za siku ya mwananchi.
Wanasoka wanasema kwamba nyie mmeamua kumchukua HARMONIZE baada ya kuona Simba wamemchukua Diamond. Huoni kama mnawaiga watu wa Simba?
Hapana, huo ni utaratibu. Huo ni utaratibu wa kwetu. Huo ni utaratibu ambao tumepanga. Hayo ni maneno yao. Hayo ni maneno ya mfamaji. Sisi, yule ni shabiki na ni mwanachama na ni mpenzi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hii swala la kusema kwamba tumemuiga kwa sababu wao wameleta, sisi ni utaratibu wetu na ndio tumeupanga uwe hivyo. Kwa hiyo sio swala la kuiga.
Na kwa nini mkaamua kumchukua Baba Levo awe msemaji wenu? Kwani Yanga kulikuwa hamna msemaji mwingine tofauti na Baba Levo?
Hapana, wapo wengi na yeye ni mmoja wapo. Ndio tumeona kana kwamba yeye ndio atatufaa na ndio maana tumemchagua kwamba yeye ndio aje kuwa msemaji.
Turudi kwa huyu Bwana Mashaka
Bwana Mashaka Kapingo.
Mimi sitomaliza, nitakwenda. Mimi nimekwambia nitamaliza, ila na viongozi wangu tena, ndio maana nimekwambia nipo ndani ya tawi. Kwa hiyo hata ninapokwenda taifa, nitakuwa natokea kwenye tawi. Uliotoka kumsikiliza ni katibu. Labda ajitambulishe.
Asante sana. Kwa jina naitwa Arnold Nkungwe. Mimi ni makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Machimbo Kipunguni. Naam. Kesho tuko kwenye wiki ya mwananchi. Kwa hiyo kuanzia kesho tumejipanga kwa ajili ya kufanya huduma za kijamii. Kuanzia asubuhi tutakwenda kufanya usafi katika zahanati ya Kitunda, na baadaye mchana kama alivyosema katibu wangu tutakutana na wajane kwa ajili ya kuwasaidia huduma za kijamii. Unajua wengi hasa wenzetu wanaangalia, unajua watu wenye mahitaji maalum wako wengi, kuna makundi mengi, kuna wajane kama hivyo, kuna watoto yatima, kuna wazee wasiojiweza na kuna walemavu pia. Lakini sisi tumeangalia wajane kwa sababu ni sehemu ambao wanatuzunguka, tuko jirani nao, tunaona vile wanavyoteseka. Kwa hiyo tumeona kiasi tutakachojaliwa kesho basi tuweze kuwasaidia.
Na utofauti gani ambao mliuona kwa wasanii wote mkaamua kumchukua HARMONIZE kuja kusherehesha siku ya mechi yenu?
Hapana, si kwamba tumeona utofauti. Kama alivyotangulia kusema katibu wangu kwamba yeye naye ni sehemu ya Yanga. Kwa hiyo ni mapenzi ya Yanga, ni mapenzi yake kwa Yanga, lakini pia hata uongozi uliona anafaa aweze kutusherehesha siku hiyo. Kwa hiyo ni sehemu tu ya utaratibu tu wa kawaida.
Kwa hiyo wana Simba wanavyoongea, mmeamua kuwaiga au mnaiga zile strategy za Simba? Unawaambiaje wana Simba?
Hapana, hatujaamua kuwaiga. Wao wenyewe wana Simba walimuita yule nani sijui Diamond wao kwa sababu naye ni Simba, ni shabiki wa Simba. Na sisi sehemu yetu ya utaratibu wala hatujaiga. Ni sehemu ya utaratibu tu. Ila isipokuwa kwa sababu midomo mali yao wanaongea na walipii vati, basi wanaongea wanaloliweza. Lakini sisi ni sehemu ya utaratibu wetu, ndio maana tumemchukua nani? HARMONIZE. Asante.
Hii inafana kama ulivyosikia katibu kwamba mashabiki twende kwa wingi, na wale watakao na waza upande wa jimbo la Ukonga kwamba tunaifikaje taifa. Usafiri upo. Wafike pale tawini, tawi la Machimbo, watakutana na uongozi ulioenea. Lile sio tawi ambalo la kubahatisha bahatisha, tawi limeenea, lina viongozi ambao wamesajiliwa. Tawi lipo kamili gado, limesajiliwa na uongozi wa Yanga na lina viongozi ndani ya tawi na wanachama wa kumwaga ambao ni mashabiki lia lia na wanachama wa Yanga. Wakifika pale wataziona Costa da. Fika tawini buku tatu unakwenda taifa, unarudi kabisa uwanja wa Mkapa, twende tukaujaze na hisi ule utafurika mpaka upepo watashindwa kupita katika uwanja wa Taifa. Alafu hao wanaosema kwamba eti sisi tumeiga, sisi tumeiga, tunaigaje? Tunaweza kutofautisha kati ya mwananchi na Simba. Sisi Simba Sisi sio wanyama, sisi hatuna mikia baba we. Sisi sio mikia. Sisi ni wananchi wa taifa teule la Mwalimu Nyerere. Sisi hatuna mabendera ya waganga kienyeji kama unavyoona tumependeza. Sasa mashabiki, unajua kusajili wachezaji si swala dogo, na wale hajasajili tumeenda tumevunja mikataba, watu walikuwa kwenye mikataba ya watu huko. Tumeenda tumevunja. Mtu alikwenda engineer, super engineer kutoka chapa GSM, amekwenda amevunja mikataba ya watu kule. Wamekuja kuitumikia Yanga. Alikwenda na briefcase yenye pesa zimejaa. Amekwenda na pesa zingine zipo kwenye mashati, zingine zipo kwenye mifuko ya suruali. Amerudi hata hela hana kwa sababu ya kuvunja mikataba ya watu. Sasa basi tunarudishaje ile briefcase ambayo imepotea kule Kongo? Ni wewe shabiki, siku ya Jumapili twende tukaujaza ule uwanja wa Taifa, watu 60,000 na upukupuku, tukiujaza na uwanja wa Uhuru naishi Yanga itanona pesa.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.